Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi faradha ala ibadihi siyam waja'alahu mutahhira linufusihim min adh-dhunubi wal atham. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-iman, inna Allaha ta'ala qad imtana ala ibadihi bimawasimil khairat fiha tudha'afu al-hasanat wa tumha sayyi'at wa turfa'u ad-darajat. Wa min a'zami hadhihi al-mawasim shahru Ramadan alladhi faradahu Allahu ala ibadihi wa raghabahum fihi wa arshadahum ila shukrihi ala faradhihi. Walamma kana qadru hadhihi ibadatu al-azima kana la budda lana min ta'allumi ahkami muta'allaqati bi shahri siyami. Wa hadha al-kutayib yashmal khulasatan fi ahkami as-siyami, faradhihi wa sunanihi wa adabihi ala tariqati as-su'ali wal jawabi. على طريقة السؤال والجواب حتى يصيح صيامنا ويكون مقبولا عند الله سبحانه وتعالى. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه، وأن ينفع به كل ما قرأه، ويكون عونا له على طاعة ربهم عز وجل. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, kwa vile tuko ndani ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya siku 20 ama 19 hapo mbele tutakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumeonelea tuambizane haya mambo ambayo yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama Shekhe alivyoanza kutangulizia hapa katika mukaddima, alhamdulillahi alladhi faradahu Allahu ala ibadihi, sifa njema zote zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amefaradhisha jambo hili la fungo kwa waja wake ambao ndo sisi. Waja'alahu mutahhira linufusihim min adh-dhunubi wal athami, lakini pia funga hii akaifanya ndiyo kitoharishi cha nafsi zetu kutokana na madhambi, kutokana na makosa. Anastahiki shukurani nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama funga hii asingeifanya kuwa ni faradhi, akaifanya kuwa ni suna, wafungaji tungepata shida sana. Lakini kitendo cha kuifanya funga hii kuwa ni faradhi, basi tumepata amani sana sisi wafungaji, kwa sababu imekuwa ni kizuizi cha hata wale wasiofunga wanauheshimu huu mwezi, hata wale walioruhusiwa kula basi bado wanakula kwa kujificha, kwa kuheshimu huu mwezi, kwa sababu ni faradhi. Kwa hiyo hata wale wenda uchi, wanaokula mchana, walioruhusiwa kula, wasiofunga lakini hawakuruhusiwa kula, kula kwao ni kwa kujificha, kwa sababu ya kuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukizingatia kuna funga kama vile funga sita baada ya Ramadhani, ni funga nayo miongoni mwa funga, lakini kwa sababu ni suna, basi imekuwa kuna utofauti mkubwa sana baina ya faradhi na suna. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wote wanajilinda na kula hata kama wameruhusiwa, lakini mwezi wa Shawwal ambao ndani yake kuna funga sita, watu wanafunga, lakini kwa sababu ni suna, basi wale walaji hawakuheshimu zile funga za sita, wamekuwa tena wako huru, wanaokula njiani, wanaokula mchana, wanaokwenda uchi, kwa sababu ile ni suna ambayo heshima yake kidogo hawakuithamini watu kwamba nayo ni funga miongoni mwa funga, na hawakujali kama kuna watu wanaofunga wanatakiwa waheshimiwe. Kwa hiyo alhamdulillah, tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo hichi cha kutufaradhia hii faradhi ya Ramadhani, ili tuweze kupata amani ya nafsi zetu sisi wafungaji. Lakini si tu waja'alahu mutahhira linufusihim min adh-dhunubi wal athami, Pia akaifanya hii funga, kaiweka katika nafasi ambacho mutahira linufusihim minadhunubi wal athami, kwamba ni nafasi pekee ya kitoharishi cha nafsi zetu. Funga ndio inayotoharisha hizi nafsi zetu kutokana na madhambi, kutokana na makosa. Kwa hiyo jambo ambalo lina heshima kubwa na thamani kubwa, nafsi ya mwanadamu lazima iwe tohara, itakasike. Nini kitatoharisha? Allah katuwekea hii funga iwe ndio kitoharishi cha nafsi zetu, kwa sababu funga ndio ibada pekee ambayo haina kibri. Unaweza kwenda hija ili uonekane, unaweza kutoa sadaka au zaka ili tu watu wakuone, unaweza ukaswali ili tu watu wakuone, lakini huwezi kufunga ili watu wakuone, kwa sababu hakuna anayekufahamu kama umefunga au hakuna anayekufahamu kama hukufunga, kwa sababu kufunga ni siri baina ya mja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalatu wassalamu, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in, pamoja na masahaba zake kwa pamoja. Ama baada ya mukhtasari huo niliyousoma hapo, ayuha alihwatul muslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, inna Allaha ta'ala qad imtana ala ibadihi bimawasimil khairat, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake mwezi huu ama msimu wa khairati. Inna Allaha ta'ala qad imtana ala ibadihi bimawasimil khairat, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake msimu huu wa kheri. Fiha, ndani ya msimu huo, tudhaafu alhasanat, tuna malipo makubwa zaidi ya yale mema tunayoyafanya, tofauti na kipindi cha miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Lakini pia watumha sayiatu, pia tunafutiwa dhambi zetu ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waturfa'u darajat, lakini pia tunapandishwa daraja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale watakaojitahidi wakajua kwamba huu ni msimu wa khairat ambao tudhaafu alhasanat, malipo yake ya mema tunayoyafanya na kuwa ni makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Ukizingatia hata swala ya suna unaoiswali katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani inachukuliwa uzito wake kama vile faradhi ya miezi mingine. Kwa hiyo malipo yake yanakuwa makubwa zaidi. Lakini watumha sayiatu, pia tunafutiwa dhambi katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jingine waturfa'u darajat, tunapandishwa daraja. Katika hali za maisha ya kidunia, mtu mwenye kutaka daraja ya juu basi lazima atumie juhudi mpaka za kutumia na pesa, mpaka na sangine na kusema na uongo, ili kuwataka watu wamkubali, wampandishe daraja, wamkweze katika ile nafasi ambayo anaihitaji, apate sapoti ya watu kwa njia moja au nyingine. Lakini kinachompandisha daraja mbele ya Allah mja basi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min a'dhami hadhihi almawasim shahru Ramadhani, na kutokana na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, alladhi faradahu Allahu ala ibadi, ambao mwezi ambao ufaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, wa raghbahum fihi, lakini pia Allah akawahamasisha waja wake ili waweze kufanya juhudi ya hali ya juu, wasikose yale yaliyoahidiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Warshadahum ila shukri ala faradhi, lakini pia baada ya kuwahamasisha pia akawapa muongozo jinsi gani ya kumshukuru katika zile neema ambazo amewajalia ndani ya mwezi msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waja wanatakiwa wamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaandalia jambo hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walamma kana qadru hadhihi ibadatun adhima, na kadiri ilivyokuwa ibada hii ni tukufu sana, ni jambo kubwa sana ha? Kana la budda lana min taallumi ahkami mutaallaqati bi shahri siyami, hatuna budi kujifundisha hukumu ambazo zinafungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni jambo kubwa, halitakiwi liendewe kizembe, halitakiwi liendewe kimazoea, halitakiwi liendewe kwa maamuzi ya mtu. Ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe kwa kiwango kinachokubalika, ili na mtu alipwe yale malipo yanayostahiki kupitia juhudi yake jinsi gani alivyohifadhi ile mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha alkutayibu, na hichi kitabu chetu kidogo sana hichi kijitabu, yashmilu, kimekushanya khulasatun fi ahkami siyami, kimekushanya kwa ufupi sana hukumu za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Faradhaihi, kama vile faradhi zake, wa sunanihi, na suna zake, wa adabihi, na adabu zake. Yani funga yenyewe ni faradhi, lakini pia ina mambo ya faradhi kwa mfungaji, lakini pia ina mambo ya suna kwa mfungaji, lakini pia ina adabu. Anatakiwa mwanadamu mfungaji, Muislamu, muumini aishi vipi katika maisha yake ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumeelimishwa hapa, kumbe kuna faradhi, kuna suna, kuna adabu. Unapokuwa umeingia katika ibada hii ya funga, uwe na adabu katika kuichunga. Kuna mambo ambayo hutakiwi kujishirikisha nayo, lakini kuna mahala hutakiwi uonekanwe humo, lakini kuna maneno hutakiwi kuwe unazungumza hayo. Kadhalika kuna vitu hutakiwi uwe mwenye kuviangalia, lakini pia hutakiwi kuna maneno uwe mwenye kuyasema, lakini pia hutakiwi kwamba uwe ni mwenye kusikiliza baadhi ya mambo ambayo huenda ikawa muharramati au mubtilati au makruhati. Kwa hiyo la budda lana an taallumi ahkami mutaallakati bishahri siyami. Kwa hiyo kama anavyoendelea Shekhe kutuambia, wa hadha kutayibi yashmilu khulasatun fi ahkami siyami, kitabu hichi kimekushanya kwa ufupi sana hukumu zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile faradhi zake na suna zake na adabu zake, ala tariqati suali wal jawabi, na zimejengeka katika mfumo wa swali na jawabu. Maana kuna kuulizana ma hukumu siyami, na jibu lake itakuwa linafuatia hapo mbele. Kwa hiyo inaendelea hali hiyo, tariqati suali wal jawabi, katika njia ya swali na jawabu, hata yasiha siyamuna, mpaka ifikie pahala tuone zile funga zetu zinasihi katika majibizano hayo, wayakuna maqbula inda Allahi subhanahu wa ta'ala, na mpaka ifikie pahala iwe funga yetu ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasallallahu subhanahu wa ta'ala, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayuwafiqana lima yuhibbu wa yardahu, atuwafikishe katika kuyatekeleza yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na pia yale ambayo yawe yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yanfaa bihi kulli man qara'ahu, na pia yawe yenye kumnufaisha kila mwenye kusoma maneno haya au kuyasikia. Wa yakuna auna lahu ala ta'ati rabbi azza wa jalla, lakini pia kusoma kwake na kukifahamu kilichoandikwa na kinachoelekezwa kwa mfungaji iwe ni msaada kwake katika njia ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni msaada kwake. Wayakuna auna lahu, iwe ni msaada kwake ala taati rabbihi azza wa jalla, katika kumsaidia yeye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa ala nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Basi rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa naona tufikie leo inshallah katika darasa yetu hii ya mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.